Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia aliyekuwa mjumbe na akiwa kama katibu wa chama hicho, yani bila shaka amekuwa ni mwongozo mzuri sana ndani ya chama cha ACT Wazalendo, lakini pia akiwa ni mwongozo katika ilani ya chama hicho. Bila shaka watu wengi wanatamani sana kumwona Zitto Kabwe anarejea tena mjini, kwa sababu sasa hivi ni maandalizi ya vyama tofauti tofauti katika kuhakikisha kabisa kwamba wanajiandaa vyema na sera zao, lakini pia wanapata muda mzuri wa kuhakikisha kabisa kwamba yani kabla mwaka haujaisha, maana yake kuwe na maandalizi mazuri ya kutengeneza hoja, lakini pia kuzidi kutengeneza ili attention na kutengeneza ushawishi kwa wananchi. Lakini cha ajabu wanaona kabisa kwamba Zitto Kabwe kwa sasa hivi ni kama yani kuanzia hata ule ushawishi aliyokuwa nao mkubwa ndani ya chama hicho kimekuwa ni kidogo sana. Yani chama cha ACT Wazalendo kwa sasa hivi kinaonekana kama ni chama cha kawaida mno sana na hakina ushawishi, sio kuanzia kwenye mikutano tofauti tofauti, lakini pia hata katika vikao vyao binafsi. Yani chama cha ACT Wazalendo kinaonekana pia still kiko under the coverage ya vyama vingine, na hili sasa linazidi kufanya kabisa kwamba kwa mwaka wa uchaguzi mwaka 2025, yani kwa chama cha ACT Wazalendo kiweze kuwa nyuma kutokana mpaka muda huu ni kwamba vyama ambavyo vinaonekana kabisa kwamba viko on point, lakini pia viko on floor katika taifa letu la Tanzania. Bila shaka tuko na chama cha Chadema ambacho pia kinaongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe, lakini pia huku tukiwa na mwenyekiti wa chama cha CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akiweza kuwemo pia na viongozi tofauti tofauti, wajumbe tofauti tofauti, lakini pia wakina Kinana na viongozi pia ambao bado wapo katika uenezi kama Amos Makalla akiwa kama katibu mwenezi wa chama cha CCM. Tukutane kwenye comment katika hili ambalo nimeweza kulizungumza kwa ufupi tu. Tukutane kwa ushauri, maoni kwa kupitia Hatuboi Media, and this is how we do.